Bana, karibu mwana michezo. Niko na shabiki na wanachama wa Simba Sports Shabani Mpira Pesa mwenye tawi lake maeneo ya Magomeni Mikumi, tawi la Simba Mpira Pesa. Na tumemfuata hapa mara baada ya kuona adhabu za bodi ya ligi kutolewa leo hii katika michezo kadha wa kadha. Kubwa ni mchezaji wa Young Africans Djigui Diarra kufungiwa michezo mitatu na faini ya milioni 2 kwa kosa la kumvamia mwamuzi mara baada ya mchezo kuisha. Lakini pia kosa lingine ni la kuonyesha kidole cha kati kwa baadhi ya watu, ikisemekana ilikuwa ni waandishi wa habari, na kwenyewe akapigwa faini ya milioni 2. Lakini pia klabu ya Simba imepigwa faini ya milioni 10 kwa kosa la kumrushia chupa refali katika mchezo wao dhidi ya Pamba. Lakini pia katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kumrushia chupa pia mchezaji William Edgar. Kwa hivyo ni makosa ya kujirudia, wamepigwa faini ya milioni 10 na refali wa mchezo wa Young Africans na mwenyewe ameshushwa daraja moja. Kaka Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa.
Ijumaa.
Ijumaa karimu. Naam, tunashukuru.
Bwana, tuanzie hapa. Adhabu bila shaka umeshaziona na umezisikia namna ambavyo zilivyo.
Nimeziona adhabu na nimezisikia. Lakini inaonekana kama adhabu ambazo watu walikaa wakatafakari wakazitengeneza wasitoe.
Kwa nini?
Kwanza hiyo si ndo kamati ya masaa 72 au?
Ndio yenyewe.
Hayajapita hayo masaa kweli?
Masaa yalishapita tangu mchezo kuanza. Ulipotamatika hivi.
Sasa kwa nini adhabu zinatoka wakati hayo masaa yashapita? Au sheria inasemaje? Au hilo jina la masaa 72 limewekwa kama bosheni?
Kidogo ni kwenye hii issue ya masaa 72 wamesema ndani ya masaa, masaa 72, ngoja nikutafute lugha nzuri ili uweze kunielewa. Wamesema angalau, yes, angalau masaa 72 sawa na siku 3.
Lugha hapo huna sasa mzuri. Wewe hauna lugha.
Lugha ndio hii hapa, nilikuwa natafuta jinsi ili uweze kunielewa Shabani.
Wewe hapo hauna lugha. Unajua nikwambie kitu? Hamna kitu kibaya kama mtu anapofanya kosa afu kachelewesha kufanya adhabu. Lazima nyuma yake kutakuwa kuna jambo ambalo watu walikuwa wanalitengeneza. Kosa la Djigui Diarra na kosa la Suleiman Mwalimu Gomez lina tofauti gani? Halina tofauti. Gomez kachokozwa, baadaye kafanya hivi kikamfika yule bwana, hata kama kilikuwa kiwiko cha nguvu, kafungiwa mechi hizo tano.
Na ilikuwa 3 kwa Gomez, 5 ilikuwa kwa Soa kule.
Tatu.
3.
Lakini ukiangalia kosa ambalo kalifanya Diarra, kaenda kumwataki mwamuzi, tena kamgusa.
Makosa mawili pia.
Sawa? Viongozi, meneja, rais wa klabu, wachezaji wengine wamemzuia. Kamaliza hapo kafanya kosa lingine nje ya utaratibu. Na hapo hapo msemaji anasema kwamba alowafanya hivi nani?
Ni wapuuzi.
Wapuuzi. Kwa hiyo mashabiki wa nyuma mwiko ni wapuuzi. Kwa sababu ule uwanja Mtibwa wale mashabiki, wene mashabiki wengi ni mashabiki wa nyuma mwiko.
Ndio.
Sasa afisa habari anasema alowafanyia ni wapuuzi. Wale walofanywa hivi walikuwa uwanjani. Tena VIP ile rais. Kwa hiyo wale mashabiki wa nyuma mwiko walikuwa mule wote wapuuzi. Lakini ukiachia hilo, mbona adhabu imechelewa? Au ndio kulikuwa na vikao kutengeneza mazingira?
Yes, walikuwa hapana, walikuwa wanapitia baadhi ya michezo mbalimbali. Siona adhabu zimekuja nyingi.
Ushahidi upo. Sikiza nikwambie, ushahidi upo. Hoja gani? Haya, mechi yetu na Dodoma, mechi yetu na Dodoma hakuna mtu asojua kama Simba mashabiki waliusha chupa kwa William Edgar. Mechi yetu na Pamba kila mtu kaona. Sawa. Mechi ya nyuma mwiko na nani Mtibwa hamna mtu alojua asiona kama Diarra alimwataki mwamuzi. Mechi ya nyuma mwiko na Mtibwa hakuna mtu asiona Diarra kama kafanya hivi kidole cha kati. Walikuwa wachukua ushahidi gani? Kama sio mazungumzo baada ya habari.
Kwamba kaka Shabani, wewe adhabu ya mechi 3 na faini ya milioni 2 hujaridhika nayo?
Mechi ndogo. Yule hana nidhamu. Unajua tu nikwambie kitu. Hii ligi ni kubwa. Hii ligi ni kubwa sana. Na hii ligi ina thamani kuliko watu wanavyofikiria. Asiwe mchezaji una mapenzi naye wewe, mchezaji anakuwa mshikaji wako wewe kwa mahaba yako wewe na huyo mchezaji, na unapompenda wewe umlete katika ligi yetu awe sawa sawa kama unavyomthamini wewe. Ligi na ndio ina thamani kuliko Diarra. Bila ligi yetu kuwa kubwa, Diarra leo na yeye asingekuwa na thamani. Na hii ligi kafanya nani mpaka ligi yetu iwe kubwa? Kuna watu wametia hela. Kuna watu wametia hela mpaka yeye Diarra kawa hapa.
Kuna watu wametia hela kwenye ligi hii, wameenda wachezaji bora mpaka ligi yetu imekuwa bora. Kwa nini mchezaji aonekane yeye anajadiliwa kile kimipango mpaka anakuja kupewa adhabu? Ili iwe funzo, ili iwe onyo kwa watu wengine. Kosa alofanya Diarra, adhabu mechi tatu ndogo. Si wana magolikipa watatu, wana Masalanga, wana Msheli, wana magolikipa bora.
Wanamsheni.
Kwa nini watu wamezungumza nje ya carpet ndio wametoa adhabu?
Kwamba unataka kuniambia kuna namna hii adhabu imepunguzwa kwa kuzungusha?
Na ndio maana adhabu imechelewa. Kama ingekuwa adhabu ya kufuata utaratibu, ndani ya hayo masaa adhabu ingetoka. Ndio maana nimekuuliza maana masaa 72 ni nini? Umeshindwa kunipa jibu. Unasema watu walikuwa wanatafuta ushahidi. Ushahidi wa nini? Unapoua hadharani unahukumiwa. Ukionekana umeshika panga umeua, hamna ushahidi. Ushahidi wa nini? Ushahidi uliokuwepo ule ushaonekana umeua. Nani asiyeona kosa la Diarra?
Hakuna.
Nani asiyeona kosa la mashabiki wa Simba?
Hakuna.
Sasa mbona adhabu hii inaonekana kwa Diarra imechelewa? Tuna ulakini na kamati ya masaa 72. Na tunaongea sana hili kila siku. Kama watatuchukia watuchukie tu. Kwa sababu then masaa 72 wanaokaa kamati zao hawakai bila kulipwa posho. Sisi mashabiki mshahara wetu pointi hizo, na tunalipa viingilio uwanjani ambapo kwenye makato vinaenda mpaka katika kamati yao ya masaa 72.
Tatu.
Hela inayokatwa. Si thamani yetu kubwa kuliko hiyo kamati ya masaa 72. Watende haki. Watende haki. Kesho kutwa tuna mashindano ya AFCON hapa.
Ndio.
Wanahitajika watu kama sisi, sio kamati ya masaa 72. Kamati ya masaa 72 na wengine kwenye kamati zao wote wanaingia bure na free pass. Wao wanakuwa maafisa kwenye ule uwanja. Si ndio tunatoka jasho kwa kuchimba mitaro, kwa kupata shida kubeba zege ili tupate hela tukaingia uwanjani. Watende haki.
Kwa sababu wewe unavyoona sasa, kama unaona hii adhabu ni ndogo. Sana sana mechi ibidi ziwe ngapi?
Mechi tano na mzigo juu. Ili awe na nidhamu. Diarra hana nidhamu. Kama Simba wamepigwa faini ya milioni 10 kwa kosa la kujirudia. Simba wamefanya kosa wanasema kwa maelezo yao.
Ndio.
Hiyo hiyo kamati. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji wamemrushia chupa William Edgar mashabiki. Mechi dhidi ya Pamba Jiji wamewarushia chupa wa Marefa.
Marekani yes.
Didi Diarra makosa ya kujirudia. Mechi ya Simba na Yanga Zanzibar,
Ah, ndio kumzonga kibendera.
kaenda kumzonga Kibendera katoka, kwani yeye kapteni? Kamfuata Kibendera kamwataki. Didi Diarra kosa la kujirudia. Mechi ya Mtibwa Morogoro dhidi ya Mwamuzi hajajirudia.
Nirudie.
Kwa nini adhabu moja? Kwa nini Simba adhabu mbili? Kwa nini milioni 4? Kwa nini milioni 10? Kwa nini mechi tatu? Kwa nini wengine walipewa mechi 5? Kama kila kosa mechi 3 basi afungiwe mechi 6.
Maana kosa la kuonyesha kidole na lile la kumzonga mwamuzi.
Acha hayo na ile ya Zanzibar ya Simba.
Na yale ya Zanzibar.
Tufanye kila kosa mechi 3, mechi 6 au hamna mechi 5, ili ajue kwamba hii nchi ya amani tumeachiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii sio mali. Hii nchi ya watu wenye discipline, sio watu maboya maboya. Ndio maana hata Ali Kamwe aonywe. Hawezi kuita mashabiki wa mpira, amewaita wapuuzi, hata kama wasiwe wa mashabiki wa timu yake. Ali anasafiri bure, anaingia uwanjani bure, familia yake anapewa jezi bure, anaishi Yanga kwa kila kitu bure. Walioingia uwanjani ndio wameenda wanathaminisha mpira na mpira unakuwa na thamani, anawaita wapuuzi. Alichokifanya Diarra ni sahihi mpaka aende kutetea huo upuuzi. Leo amekaa kimya, kuna adhabu kapewa?
Kwa upande wa klabu hawajatoa adhabu.
Hawawezi kutoa kwa sababu wanaendesha kiuni. Sikiza nikwambie bro. Jonathan Sowah akafanya kosa kwenye timu, kwenye Simba akiwa kwenye mechi. Akahukumiwa na TFF. Baadaye Simba nao wamemhukumu. Discipline ya kiuongozi. Timu ile inaongozwa kisera.
Young Africa.
Wanaongoza kisera. Leo rais wa klabu anaenda kumzuia mchezaji asifanye ujinga. Na mchezaji anamsukuma rais wa klabu. Lakini klabu haijatoa tamko lolote. Ile sio klabu ya wauni.
Wala adhabu haijatoka.
Hakuna. Kuna adhabu gani umeiona? Wanaupeleka wapi mpira wetu? Wanafanya kitu gani katika huu mpira ambao leo una thamani? Leo kikao cha kafu kimefanyika Tanzania kwa heshima ya mpira wa Tanzania. Mbona kuna watu wanaudhihaki mpira? Wao kama nani katika huu mpira? Klabu yao inaongozwa na vitu vya ovyo.
Tuzungumze ukweli. Leo wachezaji wao kibao wanafanya vitu vya ajabu. Leo nimesikia kuna taarifa kwamba Damaro watu wameenda kushtaki, wanamchezesha kuwa kama raia sio foreigners, kienyeji, yani kimagumashi magumashi. Kwa nini hawaheshimu sheria ya nchi? Wale wamezaliwa wamekuta sheria kwenye nchi. Viongozi wote wale watoto wadogo, hamna hata wanonipata hata mmoja. Lakini wao wanaongoza mpira kiuni. Mpira usiongozwe kiuni jamani. Nchi ya Tanzania tunapenda mpira. Ndio maana heshima yetu iko juu, na leo tumepewa mashindano ya Chani, leo tumepewa AFCON. Leo vinajengwa viwanja kwa sababu watu wa mpira wanathaminika. Mbona kuna baadhi ya watu hawaheshimu mpira?
Kwa sababu unataka kuniambia kwamba Young Africans inapendelewa na bodi ya ligi.
Sio inapendelewa, wanafanya vitu vya kihuni. Mimi nikwambie kitu, kuna kupendelewa na kufanya uhuni. Wale wanaona wanavyoishi wao kule kishikaji kwa kupeana peana viposho, wanajua labda mpira wote labda uko mkononi kwao. Ndio maana wanafanya vitu vingi sana vya ovyo ovyo. Alichokifanya Diarra kama club, ningewaona kweli wana uongozi uliosimama na uliokuwa madhubuti kweli, viongozi kwanza wangemchukulia hatua Diarra. Lakini kiongozi ambaye ndo afisa habari wa klabu anawaita ambao walioenda uwanjani kwenda kusapoti, kawaita jina wapuuzi. Mpuuzi ni mtu ambaye hana akili kabisa. Kwa hiyo enda uwanjani mechi ya Yanga na Mtibwa wote hawana akili, wapuuzi. Wewe nani muingia bure uwanjani? Nioneshe tiketi yako, umekata lini wewe kuingia kwenye Yanga? Na mshahara unalipwa. Leo hali asipolipwa mshahara kwenye Yanga anaacha kazi. Uongo? Unaita mashabiki wapuuzi? Mimi natetea upande wa mashabiki. Mashabiki wanaitwa wapuuzi na mimi mshabiki. Unaita mashabiki wanakuja uwanjani kufanya mpira uwe na thamani wapuuzi. Na yeye achukuliwe hatua. Hatua ya Diarra, adhabu hizo alizotoa wamepeana kishikaji. Warudi kwenye chombo cha haki, watoe sheria iliyokuwa sawa. La pili, Ali hawezi kuita mashabiki wa mpira wapuuzi.
Na mwenyewe
Na yeye achukuliwe hatua. Yeye nani? Yeye nani? Ali hajui thamani ya mpira nchi hii. Ametoka kwenye uchambuzi, ameingia katika kuajiriwa kwa afisa habari. Hadi washikaji zake anawapa free pass waingie uwanjani bure. Anajua thamani ya mpira. Alafu anaita watu wanaolipa viingilio vyao wapuuzi. Ina maana mashabiki walioingia mechi ya ile ya Yanga wapuuzi. Hivyo unakubali kwa kitu?
lakini amespecify wale ambao walimchokoza Diarra.
Hakuna kumchokoza. Hakuna kumchokoza. Vini wa Real Madrid kafanyiwa tukio kubwa kuliko Diarra. Hamna kitu kibaya kama kufananishwa wewe na sokwe. Kuna mtu wa Real Madrid kaambia mashabiki wapuuzi. Sheria zikuchukua mkondo wake. Mbona wale nyuma mwiko wamenyamaza kimya? Waache kuishi kishikaji. Wafanye kitu kilichokuwa sahihi, waende kufuata utaratibu uliokuwa sahihi. Ali atoke mbele ya jamii, aombe radhi kuwaita mashabiki wapuuzi.
Pengine ubora na Djigui Diarra kuwa anadhihirisha kile ambacho anakifanya siku zote. Young Africans wakaona hakuna haja huko. Sawa akakosa, lakini mara ya kwanza tumwacheni. Haona kipa mwingine ambaye anaweza akabeba mikoba yake.
Diarra lile sio kosa la kwanza, anafanya makosa mengi sana ya ovyo. Mengi sana ya ovyo. Ni mtu wa ovyo sana. Ni golikipa mzuri, ana heshima yake, anafanya jambo zuri. Lakini anafanya vitu vingi vya ovyo. Ovyo. Ligi ya Tanzania ina thamani bwana. Ligi ya Tanzania ina thamani kuliko Diarra. Ligi yetu ni kubwa, ina thamani kubwa. Diarra nani? Kama nyinyi huyo golikipa mnamwona kama mfalme, si huko kwenu?
Umeona bora waachie kamati ifanye yake.
Kama na wao waende kumpa onyo. Yule amemwajiri wao. Umeelewa? Leo mtoto usipomfundisha wewe, wakimfunza ulimwengu, kuna siku ataleta mwili wa mwanao kwenye kiroba wakiwa wamekatakata vipande wanakukabidhi mlangoni. Kama wewe mwenyewe asiyefunzwa na mzazi wake ufunzwa na ulimwengu. Sasa kwa nini wewe mzazi umekaa umfundishi? Leo msemaji anaenda kumtetea yule mtu kafanya maovu. Eti wao aliwafanyia vile wote wapuuzi. Wapuuzi mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira wapuuzi. Mashabiki wa mpira wapuuzi. Mimi katika hili napinga. Nikwambia tu ukweli. Napinga hili na nimwambie Ali awaombe mashabiki wa mpira samahani. Huwezi kuita mashabiki wa mpira wapuuzi wewe Ali.
Lakini alispecify Shabani.
Amefanya yeye katika mpira huu. Labda yeye ndo anastahili ya hiyo alosema upuuzi. Mashabiki wa mpira sio wa nchi sio wapuuzi.
Hajawataja wote.
Ali amesema walofanya vile wapuuzi.
Wanaenda kumzonga Diarra.
Kawaona walofanya. Hakuwaona.
Diarra alipopita hakuzongwa. Mashabiki wanatoka vyumbani, wanapita mbele ya benchi. Kuna mshabiki alimwataki Diarra?
Hapo sasa kila mtu ajui Shabani.
Sio ajui, yeye yule ndo anatetea uovu. Ndio maana klabu yake inaenda na mambo ya ovyo. Ndio maana yule golikipa na yeye anajifanya kwa sababu anajua hata klabu yake na watu ambao hawana discipline. Mimi nimekupa mfano wa Jonathan Sowah, Simba hawajamstopisha. Namba 9 iliyosimama inayofunga msimu uliopita mechi 13 goli 13 mpaka leo tumemsimamisha Sowah kwa sababu ya discipline.
Stopisha
Simba ni timu ya watu wanaojielewa. Kama una discipline tunakusimamisha. Wao watu hawana discipline wanaenda kulea hivyo hivyo vitu. Diarra adhabu ya mechi 3 ni ndogo.
fine.
Fine hiyo sijui wenyewe sababu watu wanataarifa.
Kwenye upande wa milioni 2 kwa kosa la kunyoosha kidole.
Wamekubaliana mchezaji anayefanya makosa apewe adhabu kutokana na mechi. Sawa eh? Kosa alilolifanya Dodoma ndo alilolifanya Zanzibar. Si kila mechi amefungua mechi 3, mechi 6.
Lakini ile la kidole umeridhika adhabu ya milioni 2, si ndivyo?
Lile la kidole nyinyi waandishi wa habari mmenyamaza, labda mmelizia. Maana katika wapuuzi na nyinyi waandishi mlikuwepo. Katika wapuuzi waandishi mlikuwepo, sababu kile kidole inaonekana walionyeshwa ni waandishi. Hata kama hali anasema sio waandishi, lakini upande ambao Diarra kaonyesha kidole kulikuwa kuna waandishi. Kwa hiyo na wewe mpuuzi mwandishi.
Hapana Shabani.
Sasa mbona waandishi hamsemi? Mmenyamaza kimya. Au mnaogopa kwenda Salamanda bahasha za kaki hazitoki? Semeni maana waandishi kazi yenu kusema. Sisi raia umeona maneno yetu yanaenda kwa watu wengine, ndio maana tunaongea vitu vinavyoeleweka. Nyie waandishi mnachukua taarifa kwetu, toeni taarifa sahihi. Tajiri kama kutoa atatoa. Kuna siku utamwambia shangazi yako kafa, atakupa bahasha ya kaki. Sio mpaka utetee hoja ambazo hazina msingi. Upande alionyesha Diarra kidole walikuwa waandishi. Sijamuona mwandishi wote akikemea hili. Mnaogopa mkienda Salamanda mtotoboa? Make mseme.
Lakini adhabu imeshatoka Shabani.
Adhabu imetoka. Wametoa kamati ya masaa 72. Hivi kwa nini nyie waandishi msiseme? Leo mimi nawasemea wapuuzi wenzangu mashabiki. Katika mashabiki wa mpira Tanzania nimo. Kila mechi naenda. Na sasa hivi najiandaa nitoke vipi kwenda kusupport timu yangu ya taifa kwenye AFCON. Mimi mshabiki. Tunaitwaje wapuuzi? Klabu imekaa kimya. Hiyo kamati ya masaa 70 ya masaa 70 kimya. Maana sio 72, 70 10 kimya. Kwa hiyo kile alichozungumza yule bwana cha wapuuzi ni sawa.
Kwa hiyo dukuduku lako libidi adhabu ikitoka ya Diarra ifuate na Ally Kamwe.
Na hali apewe adhabu, kwa nini aita mashabiki wapuuzi? Yaani si mashabiki wa mpira wapuuzi? Wewe unavyoona sawa? Awe na kikomo cha maneno anayosema. Kama hajafunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu na ndio hizo kamati zimfungie. Kwani yeye nani? Mpira Tanzania umeanza kunawili kabla yeye bado hajakuwa msemaji, yuko chuo anasoma, anaishi Mbagala Maji Matitu. Mpira Tanzania umekuwa. Leo kwa nini? Ana maneno mengi ya ovyo anazungumza yule mtoto ambayo hayana mantiki kwenye mpira. Leo unaenda kumtetea mchezaji ambaye kafanya makosa. Kama hajafanya makosa kwa nini kaadhibiwa hata hiyo adhabu ya hili dole? Lile si kosa. Kwa nini wewe msemaji utetee? Acheni uchawa kwenye kazi zenu. Acheni uchawa kwenye kazi zenu. Fanyeni kazi. Watanzania wanasikiliza na wanaangalia maneno yetu, na nyie waandishi mnaituhoji. Tuzungumzie kitu cha uhalisia, tusiongee vitu ambavyo viko nje ya utaratibu. Leo tunasema kwa sababu hali huyu huyu ndio na ndio mtu ambaye anajifanya yeye anatoa taarifa za Simba wanazozifanya zile za anaita nini? Jasusi. Klabu yake imenyamaza tu kimya. Ally aliua blandi ya jezi ya klabu ya Simba mwanzo wakati inatoka. Yeye na yule mtoto mwenye mwanya, yule mtoto mweupe kizuri kile nani? Alikuwa kwetu yeye, njaa zake zimempeleka nyuma mwiko. Kipliva kitoto kizuri zuri hivi. Na yeye ndo ametoa. Unapozungumzia watu wamewekeza hela kwenye mpira, thamini kile wanachokifanya. Kavujisha jezi yetu, lakini kwa walivyofanya jezi yetu na ndio imeuzwa kuliko jezi ya klabu nyingine katika ukanda huu wa CECAFA. Wanaingia kwenye mifumo ya kibiashara ya watu. Alafu wewe afisa habari unaingia kwenye mifumo ya biashara unaenda kuua watu.
Afu wewe kiongozi, maneno yale yaseme watu kama sisi, sio wewe kiongozi. Lakini yote kwa sababu klabu yao haina discipline na watu ambao wale wanaongoza. Kama unaongoza hausimamii mamlaka yako vizuri, basi hata unayewaongoza. Ndio maana unaita mashabiki maneno ya ovyo, kwa sababu mashabiki unaona na wenyewe hawana thamani kwako. Leo mashabiki unaona hawana maana, na hiyo staili yao na ndio wameileta leo. Mimi nazungumza hivyo na mifano mingi kwao. Vilabu vya Simba na Yanga ni vilabu vya wanachama. Wao ndo wamewagawa wanachama. Mikutano ya nyuma mwiko na mikutano ya vilabu vingine vyenye wanachama. Kwenye mikutano wanaenda wote waliokuwa na kadi. Toka umekuja utawala huu ambao leo mashabiki wanaitwa wapuuzi. Kila tawi wanaenda viongozi yao wanawakilisha watumia. Wewe unaona sawa?